Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika nukta zangu za kukumbushana leo nimegusia kuhusu subra. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura Ali Imran aya 200 baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru waswabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mulioamini, fanyeni subra kisha zidisheni msimamo wenu katika subra na muwe waangalifu na mumche Mwenyezi Mungu ili mupate kufaulu. Katika aya hii tunaona kama Mwenyezi Mungu amezungumzia mambo matatu kuhusiana na subra. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru, enyi mulioamini kuweni na subra. Yani subra, mtakapofikwa na mitihani ama nini, kuweni na subra. Kisha akasema waswabiru, kisha muwe na msimamo katika subra. Yani kuregelea, ya kwanza ni subra tu ile ya kawaida, lakini ya pili amesisitiza waswabiru, yani amesema tuwe na msimamo katika subra, sio leo leo nasubiri, kesho nishateteleka, nishaanguka, sina tena nguvu. Pengine jana nilikuwa na nguvu katika subra yangu, nikisema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atanivusha katika jambo hili, alafu leo mara naanza tena kulia, kutangaza shida zangu ama vipi. Kwa hivyo akasema waswabiru, muwe na msimamo. Kila kitu ni msimamo, muwe na msimamo katika subra zenu. Kisha akasema warabitu, na kisha muwe waangalifu. Tuwe waangalifu tunapokuwa katika jambo la subra ama tunapojaribu ku exercise subra katika nyoyo zetu, tutatakikana tuwe waangalifu ili tusije pengine tukavuka kutoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mitihani kwa mwanadamu huwa ni lazima. Madamu tuko hai, sisi kama wanadamu tumeumbiwa mitihani. Nishawahi kuzungumza katika darasa zangu nyingine, kama Mwenyezi Mungu anasema kama mwafikiri mkisema mumeamini mtaachwa tu bila ya kufanywa mitihani. Kwa hivyo mitihani ni lazima. Kikubwa ni vipi tuna behave wakati wa mitihani. Ni vipi tunajionesha wakati tukiwa katika mitihani. Aina za mitihani ziko nyingi. Kuna mtihani kwa mfano riski kwa kidogo kuipata ikawa ngumu kiasi. Kuna mitihani labda mtu akaa yataka pengine kuoa ama kuolewa, lakini hapati yule mwenza anayemuona yuastahili. Kuna mtihani labda msha umpata mwenza lakini Mwenyezi Mungu hajawaruzuku watoto, ule ni mtihani. Kuna mtihani wa afya, afya ya roho, afya ya mwili. Katika afya ya roho, yani ile moyo wako hauna utulivu, ule ni mtihani. Pia kuna mtihani wa afya ya mwili, maradhi haya, ule yuaugua maradhi haya, kesho mtu yuaugua maradhi haya, ule pia ni mtihani. Kuna mtihani pia wa mateso ndani ya nyumba, katika familia. Pengine mwanamke ameolewa na mwanamume ambaye yuamtesa kwa njia moja au nyingine, ule pia ni mtihani. Na katika mitihani yote kikubwa kinachotakikana ni subra, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu. Kama tuna imani lazima tuwe na subra. Mtume amesema kama subra na imani ni kama kichwa na mwili. Subra ni kichwa, imani ni mwili. Sasa kichwa bila mwili si kitu, hakifai kitu. Vile vile mwili bila kichwa hauwezi ukafaa kitu. Subra na imani lazima ziambatane. Mtu hawezi kudai yeye ameamini au ni mwenye kuamini, alafu kisha akipatwa na mtihani kidogo ashateteleka, ashapasukwa na roho, hana imani, yuanza kubabaika, hana subra. Hiyo itakuwa hapo imani yake haijakuwa imani ya kikweli. Lazima aweze kuonesha subra ya hali ya juu, manake kila mtihani ukiwa mkubwa lazima na subra ipande, na pia kila imani ya mtu ikiwa juu, ile subra huwa yatakikana iwe juu zaidi. Kuna mtihani pia kama wa kuondokewa. Kuondokewa ni jambo ambalo huwa ni zito kwa kila mtu, lakini Mwenyezi Mungu anatuangalia wakati ule, manake huwa ametupa ni kama amana, ni wazazi, ni watoto ama nini, na anapochukua kitu chake sisi twafaa ndio tutahuzunika kwa sababu tumezoea.
Tumemzoea yule mtu, lakini hatufai kupita mipaka ya Mwenyezi Mungu katika kusubiri. Tulie alafu kisha tusubirishane. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi Kudsi kuwa yule anayelalamika kuhusu shida zake kwa mtu mwingine kando na yeye Mwenyezi Mungu ni kama anamlalamikia Mwenyezi Mungu, ni kama yani analalamika kuhusu Mwenyezi Mungu, kama yani Mwenyezi Mungu amemkosea upande fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndio yatupatia mitihani. Kwa hivyo tutatakikana kama ni kulia ama ni kulalamika ama kufanyaje, tumlilie yeye, sio tulalamike kwa watu. Mimi nina mitihani, nakwambia nina mitihani mimi, wanangu sijui nitawalisha nini, sijui wanangu nitawafanya nini, ama mimi mwenyewe sijui nina shida hii, sijui nina shida ile. Hii yote yaonesha nini? Upungufu wa imani ama ukosefu wa imani. Mtu mwenye imani hawezi kulalamikia viumbe wenzake shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu viumbe vile navyo pia ni vyenye kutarajia msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni vyenye kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa wewe utakuwa na shida zako alafu badili ya kumlilia Mwenyezi Mungu wewe ukamlilie mtu mwingine ambaye hata kusaidia zaidi ya wewe kumpa faida katika yale ambayo umemwelezea. Mitihani haipasi kututia ama kutuweka katika dhambi. Mitihani ambayo tunapitia katika maisha haipasi kutuweka sisi katika dhambi, bali inapaswa itupandishe daraja zetu. Tukipata mtihani, Mwenyezi Mungu anajaribu kutupandisha daraja ya imani, kwa sababu sote tunaelekea kwenda katika ukamilifu. Kila binadamu yataka ukamilifu. Ndio maana mfano leo mtu akipata simu aina hii ambayo yeye kulingana na yeye ni simu nzuri sana, lakini baada ya muda yaiona ile simu haifai, kuna simu nyingine nzuri zaidi ambayo ishatoka. Kwa sasa mimi nataka ile. Baada ya muda ile pia sasa si nzuri tena. Kama simu ambazo labda zilikuwa miaka miwili mitatu nyuma, sasa hizi ziko out of fashion. Mtu yataka ile simu bora ya kisasa ambayo intoka ndo mpya zaidi, modeli mpya kabisa. Na hivyo ndivyo ambavyo sisi binadamu tulivyo. Kila siku tunataka tupande daraja, tupande hapa si kupanda daraja kwa kubadilisha simu, lakini kupanda daraja kwa kupandisha imani zetu juu. Kila imani ikipanda na mitihani itakuja. Mitihani ikija lazima iambatane na subra. Bila subra tutakuwa tumefail katika mitihani yetu. Tutakuwa tuwa fail. Maana tutasema nasubiri, lakini ikiwa sita kusubiri kwangu ni kwa kulalamika, basi itakuwa hiyo sio subra ile ambayo inatakikana niwe nayo. Wakati tunapofikwa na mitihani, tunatakikana tukumbuke kuna mambo ambayo tuweza kufanya ya kutupatia sisi subra. Mfano tumeteteleka ama nini, kuna mambo ambayo twafaa tufanye ili yaweze kupandisha subra zetu. Na jambo la kwanza ni kukumbuka kuwa hakuna kinachodumu. Leo hali iko hivi, kesho bila shaka itabadilika. Leo kwanyesha, kesho jua litatoka. Ama leo kuna jua, kesho mvua itanyesha. Leo mtu ni mgonjwa, kesho inshallah atakuwa mzima. Leo hali iko ngumu, kesho inshallah Mwenyezi Mungu ataleta wepesi. Kwa hivyo tukumbuke kuwa hakuna kinachodumu. Mitihani inapotujia tujue kama hii hali lazima kesho itabadilika. Kama si kesho ni kesho kutwa, itakuja iwe ibadilike. Ndivyo tulivyoumbwa sisi. Leo hivi, kesho vile, leo hivi, kesho vile. Kwa hivyo hapa ni lazima tujifunze subra. Kama leo linifika hili, basi inshallah hali Mwenyezi Mungu ataifanya nyepesi kesho tukijaliwa. Pia vile vile tunatakikana tukumbuke kuwa kuna wenzetu ambao wana mazito zaidi ya yale ambayo tunapitia. Nishawahi kuzungumzia hili katika darasa zangu nyingine, ya kuwa wakati wa mitihani mtu ajaribu kufikiria kama kuna wenzangu ambao pia wanapitia hali kama hii, si mimi peke yangu. Kuna msemo ambao wasema kuwa sianzi mimi wala sitamaliza mimi. Kwa hivyo mitihani ikinijia, at least nifikirie ama nichukulie kuwa sianzi mimi katika mitihani hii. Je, wenzangu walichukulia vipi swala kama hili wakati lilipowafika, ili na mimi niweze kuiga kutoka katika mifano yao. Vile vile umwangalie yule ambaye yuko chini yako. Wewe ukipata mtihani fulani, angalia yule ambaye yuko chini yako. Kuna bwana mmoja alipata mtihani Alipata ajali. Katika ajali yake ikabidi mguu mmoja ukatwe, ulikuwa umeumia sana ule mguu, ikabidi ukatwe. Hasa akawa yualia akiomboleza hospitali ya kuwa sasa mimi ninakuwa na mguu mmoja. Yualia yualia alipopata fahamu kutoka kwenye ile operation yake. Madaktari wakenda wodi nyingine wakamleta mwingine ambaye alikuwa hana miguu yote miwili. Lakini cha ajabu huyu bwana akamwona yule mgonjwa kuwa ameingia akiwa na raha, yani hata hajali ya kuwa hana miguu miwili. Sasa huyu bwana akashangaa akamuuliza, sasa wewe waweza vipi kuwa na raha wakati hauna miguu yote miwili? Mimi nina mmoja hapa nalia hata sibakishi, na wewe hauna miguu yote miwili lakini nakuona yani hali yako kawaida kabisa. Yule bwana akacheka akamwambia, mimi sasa nafurahi kwa sababu sina tena gharama ya kununua viatu. Shaona vile alivyokuwa positive, alivyokuwa yani ni mtu ambaye alikuwa na ilmu, mtu mwenye kuelewa hikma za Mwenyezi Mungu ya kuwa amenikosesha miguu, lakini yuelewa ni kwa nini Mwenyezi Mungu amenikosesha mimi miguu. Sasa ikawa si jambo ambalo la muuma sana. Of course mtu utalifeel kwa sababu jana nilikuwa natembea vizuri, leo nikitembea mpaka nahitaji magongo. Lakini kwa mtu mwenye hikma, kwa mtu mwenye akili, lazima atajua kuwa Mwenyezi Mungu amefanya hili kwa hikma yake. Na hilo likawa ni funzo kwa yule bwana. Yeye haswa point yake ilikuwa si kwa sababu ya kuwa hana gharama ya kununua viatu, lakini ni kuwa alikuwa anaelewa hikma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutakana na sisi tunapofikwa na mitihani kama hii ama mengineo, tujaribu kuangalia wale ambao wako chini yetu. Jengine tutakikana tukumbuke zile neema ambazo tuko nazo. Mtihani unapokuja, badili ya kulalamika sijui mimi na nini, kwa mfano sasa hivi kuna joto, badili ya kulalamika kulalamika, tujaribu kufikiria zile neema nyingine ambazo tunazo. Wakati kwa mfano mume na mke wameoana na hawakujaliwa mtoto ama hawajajaliwa mtoto, badili ya kufikiria kwa nini Mwenyezi Mungu atunyima mtoto, manake ni mmoja katika mitihani ambao hukumba wanadamu. Badili ya kufikiria vile, wajaribu kufikiria kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaruzuku nacho kando na mtoto, zile neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa kando na yule mtoto ambaye walikuwa wamtaka. Kwa sababu tuambiwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, munaweza mkatamani kitu, mkataka kitu, lakini hicho kitu kikawa ni shari yenu. Na vile vile mnaweza mkapenda mkachukia kitu, kumbe hicho kitu ndio kheri yenu. Sasa hatuwezi kujua sisi wanadamu, ufahamu wetu huwa ni mdogo. Kikubwa tumtegemee Mwenyezi Mungu kikamilifu na tumwamini katika mipango yake. Pia jambo jingine la kufanya ili kutuwezesha kuwa na subra ni kukumbuka kuwa Mwenyezi Mungu anataka sisi tuwe karibu naye. Anasema kama inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Sasa at least tukikumbuka jambo kama hili la kuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, kidogo litakuwa ni lenye kutupatia sisi moyo na kutupatia sisi ari zaidi ya kuweza kusubiri katika mitihani yake. Na kusubiri kwenyewe tusije tukasahau, anasema Mwenyezi Mungu katika aya niliyoisoma mwanzo, ya ayuhalladhina amanu sbiru waswabiru warabitu, subirini na kisha muwe na msimamo katika subra zenu. Kuweni na msimamo thabiti, sio leo nasubiri kesho hali ibadilika, leo niko hivi, kesho hali iko vile. Tusubiri kisha tuwe na msimamo katika subra zetu, kisha pia tuwe waangalifu, tusije tukaja tukateteleka mbele katika subra zetu. Na Mwenyezi Mungu humsaidia yule mja wake anayemuona anajitahidi. Maanake anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi Qudsi kuwa mwanadamu, njoo hatua moja, mimi nitakuja kwako hatua 10. Ukija kwangu kutembea, mimi nitakuja kwako kwa kukimbia. Kwa hivyo kila kitu hapa focus iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kila jambo atalifanya kuwa jepesi. Manake shida ni zile zile ambazo nazipitia mimi na ambazo yazipitia mwingine. Tofauti ni jinsi ya tunavyozibeba zile shida. Mimi naweza kuwa sina subra, nikipata jambo na wasiwasi, amani sina, na mwenzangu jambo lile lile, lakini akaweza kulichukulia kwa utulivu na subra, akiamini kama Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atamtatulia. Kwa hivyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza atuongoze katika jambo hili, atupatie subra tunapofikwa na mitihani. Subra ya kweli, sio subra ile ya kuwa twasubiri huku tukilalamika, na tumtegemee yeye tu kuweza kutuondolea ile shida yetu, kwa sababu binadamu wenzetu hawawezi kutusaidia kitu, hata wakitaka hawataweza kutusaidia kitu. Kwa hivyo sote tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie subra inshallah katika mitihani, atufanyie wepesi katika mitihani yetu, na katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani azikubali somu zetu na atuongoze kwake inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.